Na hapa nitaijibu hoja ya Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina kahoji, kachukua idadi ya wakulima tuliowasajili, kagawa kwa mbolea tulizotoa. Nadhani ni katika kuelewa. Kwanza, wakulima milioni 7 wa nchi hii sio wote wanaotumia mbolea. Matumizi ya mbolea katika nchi hii kwa hekta moja sasa hivi wastani ni kilo 19. SADC minimum standard ni 50 kg. Kwa hiyo kwa nini kuna tatizo la matumizi ya mbolea? Elimu, hilo la kwanza. La pili, taarifa ya afya ya udongo. La tatu ni availability na affordability. Kwa hiyo serikali inaweka ruzuku ili bei iweze kushuka. Sio sahihi katika hoja yake, na mimi nimeichukua Mheshimiwa Spika hoja yake hapa, nayo kanipa yeye mwenyewe kwa maandishi. Kuna mambo kama manne kayataja. La kwanza kasema mfumo wa usajili na mfumo wa ruzuku haukupata approval ya serikali, umeenda kinyume na utaratibu. Nataka nimwambie tumepata approval ya katibu mkuu kiongozi wa katibu mkuu kiongozi. Tunayo approval ya IGA tarehe 14, tarehe 26 Juni tulipata approval ya IGA, lakini tarehe 16 Julai vile vile katibu mkuu kiongozi aliwaandikia IGA kuwasiliana na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa ruzuku ya mbolea. Barua hii hapa. Kwa hiyo ni vizuri, mimi nitaka nimshauri, na najua ameenda hadi IGA, na nimuombe kwamba kwa mila za kwetu, hasa sisi tunaotoka huko maeneo ya wafugaji, ni vibaya sana mtu ambaye umefika katika level ya uongozi kuongea mbele ya baraza ku accuse mambo ambayo huna facts. Mimi nitaka nimuombe next time akiwa na jambo linahusu Wizara ya Kilimo, mlango wangu uko wazi sana. Saa yoyote njoo, njoo tutakusikiliza. Hoja yake ya pili kwamba mfumo wetu ulikuwa haufai, kuna double scanning. Sasa tumegunduaje mfumo kwamba huyu mtu ka double scan kama mfumo wetu hautoi taarifa? Mfumo wetu unatupatia taarifa mtu yoyote atakayetempa na system yoyote. Na wizi uliokuwa unafanyika, Mheshimiwa Spika, na bunge hili litumike, uko wa aina nyingi. Mkulima alikuwa akifika dukani akichukuliwa namba yake ya kusajili na agrodila, leo allocation yake ni mifuko 10, akilipa mitatu, akiondoka, kwa kuwa agrodila kabaki na ile namba, anaitumia tena ile namba, message inaenda kwa mkulima, mkulima anapiga call center ya Wizara ya Kilimo, sisi tunafanya tracing. Sasa hivi wanaendelea kuhojiwa. Kuna wengine wamefika, tumewakamata, walikuwa wamedouble scan mbolea za zaidi ya milioni 100, wanasema naomba nisamehewe, hiyo milioni 100 ifutwe, tuendelee. Nataka niwaambie, tulianza hatuna mfumo wa kumtambua mkulima nchi hii, tumeanza safari, sasa tumefika wakulima milioni 3. Na nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, bunge lako tukufu kuwaambia wakulima tarehe 1 mwezi huu TFRA ilitangaza wakulima kwenda kujisajili na kuupdate data zao. Nendeni mkajisajili, muendelee kutoa taarifa zenu sahihi, mfumo utaendelea kuwa updated na process ya kusajili wakulima ni ya miaka mpaka mwaka 2025. Tutakamilisha kumjua mkulima jina, GPS ya shamba lake, afya ya udongo wa eneo lake na kujua mazao anayolima na kuwa na taarifa sahihi. Kwa muda mrefu tumehudumia wakulima tusiowatambua. Mheshimiwa Spika, gharama za mradi wa BBT wastani wa shilingi milioni 16 kwa hekta. Kwanza nitaka niseme jambo moja. Hekta ni ekari 2.5. Hekta moja ni ekari 2.5. Na sisi hatuchukui mashamba yaliyoandaliwa, tunachukua mapori ambalo tunaenda kusafisha. Kusafisha hekta moja ya pori ni wastani wa 1.5 million shilling. Hekta moja ya pori. Gharama hizi za shilingi milioni 16 zinahusisha kusafisha, Afya ya udongo, gharama ya kupima shamba ni wastani wa shilingi milioni 2. Huyu anayekuja hawezi kuzilipa hizi gharama. Sisi ndio tunalipa gharama za upimaji wa haya mashamba. Tuna include gharama za kupanda, tuna include gharama za kupima afya ya udongo, tuna include gharama za teknolojia itakayotumika, whether ni sprinkler ama ni drip irrigation. Kama kwenye maeneo ya mabonde kama kule Membe ni tunatumia canal technology. Siku ya mwisho tunapomkabidhi huyu kijana hekta moja gharama ya hekta moja ambayo ni ekari 2.5 ni shilingi milioni 16 karibu na 700,000. Ukigawa haizidi shilingi milioni 7 kwa ekari. Ni muujiza gani? Alima analima pale panaitwa Ihanga, panaitwa Ihanga pale. Ndio mfano wangu leo. Yeye mwenyewe ameshindwa kuweka the best technology za irrigation, anatumia zile za vijungu zile traditional. Umeelewa? This tells the cost ya investment. Umeelewa? Lakini this tells the cost of investment kwamba milioni 16 is nothing. Trilioni 1 tukichukua hekta milioni 1 kwa ekari milioni 2.5, trilioni 16 tukiajiri vijana 250,000, na scientifically imethibitika kwamba ajira moja ya shambani inatengeneza ajira 6 kwenye value addition. Gharama ya kutengeneza hizi ajira ni shilingi milioni 8. Hii jamani ni simple economics, sio muujiza, ni namba, ni namba. Je, tunatarajia kunaweza kutokea changamoto? Inawezekana kabisa, inawezekana. Sasa hivi tunafanya mikoa mingapi? Dodoma, tunafanya Njombe ekari 80,000, tunafanya Singida, tunaenda Geita, tunaenda Shinyanga, kote huku tunaenda. Tumepokea maoni yenu namna ya kuwapata vijana, tutaenda kufanyia kazi ili tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, eneo jingine la structure la mabadiliko kwenye Tume ya Umwagiliaji, tunakuja na sheria. Tunakuja na sheria inaitwa Tanzania Irrigation and Extension Development Authority. Kwa sababu tunapeleka vitendea kazi, tunapeleka watu, lazima tuwe na mamlaka yenye kuwajibika kusimamia shughuli hizi. Mlitoa wazo la kuanzisha la kuwepo na mfuko wa umwagiliaji, sheria ipo. Tumeanzisha Irrigation Development Fund. Tumepata shida kwenye ukusanyaji wa maduhuli na zipo sababu. Tumeamua kwenda kuzifanyia kazi hizo sababu, kwa sababu hatukuwa na mfumo wa registration wa skimu za nchi. Sasa hivi tunafanya registration ya skimu zote za nchi. Hatukuwa na mfumo wa kuwasajili wakulima walioko kwenye skimu. Sasa hivi tunafanya shughuli ya kusajili wakulima walioko kwenye skimu. Niliombe bunge lako Mheshimiwa Spika tukufu kwamba tusikondem vijana wa nchi. Tusiumie kwa nini mtu amemiliki eka 10. Nchi hii ina jumla ya ekari milioni 44, hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo. Tulizotumia ni hazizidi hata milioni 15. Bado ardhi ipo. Tuhangaike kuongeza tija ya uzalishaji. Swala la mbegu ni kweli kama nchi tuna tatizo la mbegu. Mahitaji yetu ya mbegu ni jumla ya tani 670,000. Tunazalisha 10%. Serikali inachukua hatua gani? Ya kwanza, tumeanza kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba yetu yote ya mbegu. La pili, tunaihusisha sekta binafsi ya nchi yetu kwenye uzalishaji wa mbegu na tumeanza kuwapa mashamba. Tumewapa pale Mbozi, wamezalisha na mwaka huu wamezalisha tani 7,000. Ya tatu, tuna acquire land kama serikali ili tuweze kuwa na ardhi tunayohitaji ili tujitosheleze kwa mbegu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inahitaji jumla ya hekta 360,000 za kuzalishia mbegu. Lakini jingine, tunawekeza kwenye utafiti. Mmeongelea ishu ya kuwepo kwa maabara za tissue culture kwa watu wa Kagera kwenye eneo la kahawa, tunapeleka pale maabara Maruku Tunaenda kuweka maabara kwa ajili ya tissue culture ya migomba na tissue culture kwa ajili ya kahawa. Eneo jingine tunapima afya ya udongo wa nchi. Mheshimiwa Spika, niseme tu jambo moja. Hapa ndani niwaambieni nyinyi ndio sisi, ili ndio bunge na sisi ndio Watanzania. Na Watanzania wote wajue. Taifa letu toka tunapata uhuru, swala la kupima afya ya udongo tulikuwa tunategemea makampuni ya mbolea na donors. Haiwezekani. Serikali imechukua hatua gani? Cha kwanza tumetengeneza mfumo wetu. Tumeshaanza na sasa hivi tumeshaanza kupima ramani kwa ajili ya kuangalia acidity level kwenye nchi yetu. Hiyo ni ramani ya nchi yetu na hali ya afya yetu ya udongo. Lakini database hiyo tunaimiliki wenyewe. Tunatengeneza mfumo wa kuhifadhi taarifa za upimaji wa afya ya udongo ili tuweze kujua mbolea sahihi unayoipeleka Nzega. Is a process, sio jambo la usiku mmoja. La tatu, uwekezaji kwenye infrastructure za umwagiliaji. Tutatumia maji ya Ziwa Victoria, wala sio aibu. Tutatumia maji ya Lake Tanganyika, wala sio aibu. Tutatumia, na tumeshatangaza sasa hivi feasibility study zinaanza kufanyika, na mwaka huu unaokuja katika mabonde yenye jumla ya hekta 306,000, mwaka huu unaokuja, kwa sababu feasibility studies zinafanyika ndani ya mwaka huu wa fedha wa 22/23, kuanzia mwaka kesho tutaanza kujenga hekta 300,000 katika kila bonde. Ndio mwelekeo wa serikali. Niwaombe waheshimiwa wabunge, transformation ya agriculture, mimi naweza nikasema with confidence, baada ya Mwalimu Nyerere, mimi nakuwa mkweli, baada ya Mwalimu Nyerere ni serikali ya awamu ya sita ndiyo imeamua kwenda kuwekeza kwenye maeneo ya msingi ya kilimo. Ndio ukweli. Mwalimu kaondoka kaacha mashamba 17 ya mbegu, ni yale yale 60 years. Mwalimu kaondoka kaziacha maabara zile zile. Leo ndio tunawekeza kwenye maabara za utafiti. Leo ndio tuna expand, tunaanza kufungua mashamba kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji. La mwisho, program ya BBT inahusisha kwenda shambani, inahusisha kutoa financing kwa vijana walioko kwenye mashamba ambao hawamo ndani ya madarasa sasa hivi.